Yes, mtazamaji wa Bona TV, baada ya dakika 90 za dabi ya Mzizima kumalizika, leo nimemnasa match komwa mechi ya leo, niko na maana commentator bora, sauti ya radi, yeye anapenda kujiita Baraka Mpenja. Mambo vipi brother?
Wewe bwana umesema commentator bora kwa mujibu wa nani?
Kwa mujibu wangu binafsi, kwa sababu nakufuatilia, lakini pia kwa mujibu wa Watanzania.
Basi alhamdulillah, nakushukuru bwana kwa sifa. Wanasema mtu akikusifia ujafa, huyo ni mtu wa maana.
Yes, kweli kweli. Hiyo ni na
Leo ukikata umeme hapa, papo umeanguka, watu wataanza kutuma clip zile.
kweli.
Hey, hey, pengo lake alizibiki, dakika 0 kisha ingia mle, kwa heri.
Ya, jambo jema. Baraka, umepata bahati ya kuchezesha dabi namba 2 kwa ukubwa Tanzania, Mzizima dabi.
Niambie ndugu yangu.
Simba dhidi ya Azam. Ulikuwa ni mchezo aina gani huo?
Ilikuwa ni mechi nzuri sana. Unajua hizi ni timu zote kubwa. Simba ni timu kubwa, Azam timu kubwa. Ingawa kwenye msimamo kila mtu anapambana na hali yake. Simba anachuana angalau kupunguza gap na angeshinda leo manake ange minimize kidogo gap. Bahati mbaya kwake amepata sare, kwa hiyo gap limebaki kuwa point 10. Ni nyingi sana. Kumkimbiza Yanga kwa point 10 na michezo tayari imesha tie, kila mtu ana mechi 24, zimebaki mechi 6 za msimu. Inahitaji nguvu sana kwa sababu Yanga anashinda, Simba anashinda, Yanga akitoka sare, Simba kuna muda anatoka sare kama leo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi kali ambayo imekutanisha timu mbili zenye mahitaji tofauti. Azam anataka kuingia top 4 lakini bado yupo kwenye danger ya kushuka daraja. Hayuko salama Azam kwa sababu pointi alizokuwa nazo mtu wa mwisho Mbeya Kwanza anaweza akamfikia Azam na akamvuka endapo atashindwa kufanya vizuri katika michezo iliyosalia. So ilikuwa ni game nzuri ambayo ilikuwa ni open game, kila mtu amecheza na kila mtu amecreate chance. Strikers wameshindwa convert baadhi ya nafasi muhimu, lakini kwangu mimi ilikuwa ni mechi bora, mechi nzuri ya NBC Premier League, na nadhani this is NBC Premier League one to watch, classical match, na kila mtu amefurahi uwanjani. Aliyetazama kwa television bila shaka ameenjoy kuona mechi nzuri sana ikikutanisha giant mbili za soka la Tanzania kwa maana ya Azam na Simba.
Lakini Baraka, kwenye chumba cha sindano mimi nakiitaga chumba cha matangazo. Ilikuweje Rogers Kola anaweka, ulikuwepo kwenye hali gani? Ilikuweje John Bocco anaweka, ulikuwa kwenye hali gani? Tuanze na Rogers Kola ambaye alianza kufunga.
Mimi ni shabiki binafsi wa Rogers Kola,
Umejitolea.
one of the best strikers katika NBC Premier League. Yule jamaa yumo, anakwenda kama haendi, timu yake haiperform vizuri sana, inaruhusu magoli mengi, lakini anafunga. Amescore goli la 8, magoli 8. Aliye juu yake ni Lusajo. Reliance Lusajo ana mabao 10. Anayemfuatia ana juu yake 12. 12 maana difference ya magoli 4. Kwa performance ya Azam walikuwa nayo na Kola kufunga magoli 8 ni kitu kikubwa sana. Nakumbuka huu ni msimu ambao ndo kwanza ameingia. Kwa hiyo ukiangalia ati yake ya kufunga, ati yake ya kucheza, ni mmoja kati ya mastriker wazuri sana. Goli lake lilikuwa ni zuri, lakini alikuwa ni risk taker. Kustretch eneo kama lile mguu kwa kiwango kile ni kwanza mawili. Ni rahisi kupata majeraha kwa sababu unatumia mguu kwenda mbali ili uweze kupress mpira uingie ndani. Alifanya vile ile wanasema mfia timu kwamba liwalo na liwe, let me score, nikiumia basi. Na ni kweli alipata majeraha pale pale, alikimbia kwenda kushangilia, akalala chini, hakuweza kuendelea tena na mechi. Lakini nampongeza kwa sababu aliriski mwili wake na amescore goal ambayo limewapa point 1. Umeona? So nilikuwa ni move nzuri ambayo imevutia, na nafikiri wakati natangaza it was really wow. Hey! Alivyokuja kufunga Bocco wakati mwingine mzuri sana. Unajua Bocco ni legend wa Azam.
Pia ni icon ya taifa.
Ni icon ya taifa na ndo mchezaji alifunga magoli mengi sana katika ligi kuu ya Tanzania. So ni gwiji anayeishi. Yaani Bocco anasema, wazungu wanasema form is temporary but class is permanent. Kiwango kinaweza kikashuka kapitia wakati mgumu, but class ya mtu inabaki kuwa vile. Ndio maana kina Messi wamekaa zaidi ya miaka 15 wanafanya makubwa. Kuna muda wanaporomoka form, but kuna muda unasema Messi amekwisha, atakuja kufanya kitu cha hatari, watu wote wanasema yes, huyu ndo mchezaji bora wa dunia. Cristiano anaweza angalia Manchester sua sua inaungaunga maisha, but Cristiano magoli mengi, kwa ataendelea kufanya vile. Ndio kama hivyo Bocco alikuwa na ukame, amejeraha, ameuka nje, amerejea mechi ya tatu ana score na yupo kwenye form nzuri, na Pablo ni muumini wa kuamini mastriker ambao ni mobile. Pablo haamini sana mtu ambaye ana Goal poachers. Anataka mtu ambaye anaweza akahold mpira, mtu ambaye anaweza akapress, mtu ambaye anaweza akatoa pasi, na ndio maana best striker kwa Pablo anakuwa ni Boko na Mugalu ambao anaweza akaficha mali. Kwa hiyo kwa Boko akiwa fiti ni rahisi kucheza mara nyingi kuliko striker mwingine kwa aina ya mpira anaocheza Pablo.
Lakini Baraka, tuache utani na kupiga mbwembwe nyingi. Kuna story mtaani wanasema kusema Simba anachukua ubingwa msimu huu ni story za Abunuwasi. Ni kweli kwamba Yanga bingwa msimu huu?
Ni ngumu sana kwa Simba kudefend ubingwa msimu huu. Gap la point 10, michezo 6 imesalia. Unadhani yani unahitaji Yanga si, ila akate hilo gap la point 10 kwanza. Maanake Simba anatakiwa ashinde mechi 3 na sare 1 ila apate point 10. Wakati huo Yanga anatakiwa apoteze mechi 3 zote. Sawa? Kwa kiwango cha Yanga, aina ya kikosi walichokuwa nacho, commitment walikuwa nayo wachezaji, kiu walichokuwa nacho wachezaji wa Yanga na viongozi, unadhani wanaweza kupoteza mechi 3?
Mimi sidhani, niambie wewe.
Ingawa hii ni football. Kwenye football inawezekana Yanga kapoteza mechi 3 mfululizo na Simba kashinda mechi 3 mfululizo sare 1. Inawezekana kwenye football. Lakini uhalisia wakati mwingine una determine ukweli. Ni ngumu sana kwa Yanga kupoteza mechi 3 mfululizo kwa kiwango alichokuwa nacho na ubora waliokuwa nao na matamanio waliokuwa nayo. So kwangu mimi ukisema ubingwa 70, yani 75%, asilimia 75 Yanga anakwenda kushinda ubingwa wa 28 wa NBC Premier League. Inahitaji muujiza sana Yanga kukosa ubingwa, na kama watakosa ubingwa msimu huu Yanga, ndio wakati ambao wataumia kuliko miaka yote ambayo Yanga imeishi kwenye hii dunia, kwa sababu itakuwa ni maajabu makubwa.
Hivi kwa uzoefu wako imeitokea hii, yani mtu anaongoza kwa alama hizi na akapinduliwa?
Inawezekana kuna wakati sio, lakini kuelekea mwisho wa msimu, mwanzoni kuna muda Yanga walishaongoza pointi nyingi, watu wakapindua meza wakachukua ndoo.
Umeiona hii?